Taswira katika picha yako, katika kichwa chako. Ni wangapi ambao wako hospitalini saa hizi hawajui ni muda gani? Ni wangapi ambao saa hizi wako hospitalini hawamjui anayetoka wala anayeingia? Wewe leo hii walalamika huna kiatu kizuri. Kumbuka wakati wewe walalamika kulalamika huna kiatu kizuri, kuna mwanadamu mwenzako hana mguu wa kuvaa hichi kiatu.
لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, sote hatuna budi kumshukuru Allah jalla jalaluhu kwa neema zake nyingi alizotuneemesha.
Allah subhanahu wa ta'ala atuambia katika sura Ibrahim aya ya 7, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotangaza ya kwamba la in shakartum la azidannakum, hili ni tangazo la Allah, mkinishukuru nyinyi wanadamu, mkileta shukurani mbele yangu, la azidannakum, automatic mimi Mungu wenu nitawazidishieni. Yani mwanadamu akiwa ni mwingi wa kushukuru, akiwa ni mwingi wa kuleta shukurani mbele ya Mola wake, basi ziada kwake hazitokuwa mbali. Lakini Mungu akamalizia, wala in kafartum inna adhabi la shadid, lakini mkiwa mtanikufuru, mkawa mapinga zile neema nilizowapa, ikawa hamzioni zile neema nilizowaneemesha, basi inna adhabi la shadid, Mwenyezi Mungu asema hakika adhabu zangu ni kali sana. Fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine atuambia, ama neema ya Mola wako izungumze. Na atahaddathu bi ni'mati llahi shukra. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kule kuizungumza neema ya Allah subhanahu wa ta'ala basi ni kushukuru. Hebu mwanadamu jiwekee kipindi kuwa na muda maalum wa kuzizungumza neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kule kuzungumza neema za Allah basi ni moja ya njia ya kuleta shukurani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuzungumza neema ya Allah, usiwe kila wakati wewe ni mtu wa kulalamika, ikawa zungumza tu mabaya kwamba Mola kanifanyia hivi au bwana nina kitu hichi chanisumbua. Hebu jaribu kukaa chini na kuangalia yale pia mema ambayo kwamba wayapata, ambayo Allah amekuneemesha. Utaingia katika watu wenye kumshukuru Allah, na ukimshukuru Allah automatic Mwenyezi Mungu pia atakuzidishia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, yule ambaye hawezi kuwashukuru wanadamu wenzie, hawezi kumwambia mwenzake ahsante, hawezi kumwambia mwenzake shukrani bwana, nashukuru kwa kunifanyia zuri hili, basi huyu kiukweli kabisa hawezi pia kumshukuru Mola wake. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu yeye humuoni, au sivyo? Yeye Allah humuoni, lakini yule ambaye kwamba kakufanyia wema, kakupa 10,000 yake, wamuona kabisa akupa 10,000 yake. Sasa kama huwezi kumshukuru unayemuona, hivi kweli kiakili utaweza kumshukuru yule ambaye humuoni, ambaye ni Mola wako? Kwa hiyo automatic wewe utakuwa huwezi hata kumshukuru hata uwe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, shukran mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inahitajika. Ile shukrani yenyewe nayo ni neema. Ukimuona mwanadamu kakaa chini, hata kama hafanyi ibada, akakaa chini akanyoosha mikono yake akazungumza, da, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifanyia hili, wallahi huyu pia akapata neema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kule kushukuru nako pia ni neema. Wengi wa wanadamu waishi katika huu ulimwengu wanapata neema za Mwenyezi Mungu nyingi, hawana muda wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe sasa hivi una afya njema, hebu vuta taswira katika picha yako, katika kichwa chako, Ni wangapi ambao wako hospitalini saa hizi hawajui ni muda gani? Ni wangapi ambao saa hizi wako hospitalini hawamjui anayetoka wala anayeingia? Ni wangapi ambao wako hospitalini wako chumba cha mahututi? Lakini wewe Allah akakupa afya iliyo njema, na mpaka dakika hii uko ndani ya msikiti, wapepewa na feni, watoa pumzi yako kwa salama na kurudisha. Lakini bado ndugu yangu Muislamu, hauna muda wala huoni umuhimu wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wacha Mungu alitembea sehemu moja. Alipotembea ile sehemu akamkuta mmoja ya mtu ambaye kwamba ana matatizo. Huyu mtu alikuwa ni kipofu, huyu mtu alikuwa ni mlemavu wa baadhi ya viungo mbalimbali katika mwili wake. Akamsikia anasema maneno yafuatayo: alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqi wa faddalani tafdila. Maneno haya kwa Kiswahili, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ameniafu mimi. Subhanallah, tabasamu limemjaa la hakika, sio la unafiki. Amwambia Mola wake alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathira, namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniafu mimi, amenipa afya mimi, amenipa neema ya afya, ameniondoa miongoni mwa maonjo aliyowapa watu wengi, miongoni mwa watu wengi, miongoni mwa mabalaa ambao kawapa mabalaa watu wengi, mimi Mungu kaniepushia hayo mabalaa. Hii basi alipoyasema maneno haya akamalizia akasema wafadhalani tafdila, na akanifanya mimi mnayeniona mimi kipofu, mimi mnayeniona ni mlemavu, mimi mnayeniona ni fukara, wafadhalani tafdila, Mungu amenifanya bora kunifanya bora. Hivi mnaponiona mimi ni bora sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuyasema maneno haya, famarra bihi rajul, akapita mtu mmoja karibu yake, mbele yake, faqala lahu, akasema kumwambia huyu kipofu mlemavu mwenye shida mbalimbali, katamka maneno haya kumshukuru Mungu kwamba yeye kaepushiwa na mabalaa, kapewa neema nyingi. Huyu mtu alipoyasikia haya maneno, faqala lahu, akasema kumwambia yeye, mimma afaka, hivi wewe una akili timamu wewe? Umwambia Mungu kakuafu, kakupa afya njema, sijui kakuondolea mabalaa. Wewe Mungu kakuondolea mabalaa gani? Kakupa afya gani wewe? Wewe kwanza kipofu, wewe mlemavu wa miguu, wewe mlemavu wa mikono, fukara kama wewe hakuna. Alafu mwambia Mungu kakupa neema nyingi. Neema gani aliyokupa ambayo mimi siioni, ambayo labda wewe neema Mungu hiyo akakupa wewe mwenyewe waijua ipi hiyo neema aliyokupa? Subhanallah. Faqala, yule kipofu akasema, waihak ya rajul, yani kana kwamba amshangaa, kama matamshi yetu ya kisasa, wewe una matatizo gani wewe bwana wewe? Kipofu yule mwenye matatizo, mwenye kila aina ya mabalaa, amwambia huyu mtu mwenye afya yake, wewe una matatizo gani wewe? Jaala li, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia lisanan dhakira, ulimi wenye kumtaja yeye. Hii sio neema hii Mungu alionipa. Akaendelea kusema wa qalban shakira, Allah huyo huyo kanipa moyo wenye kushukuru. Mahalu shahid ndo hapa, sehemu yetu ya ushahidi ambayo yaendana na hotuba yetu ndiyo sehemu hii, wa qalban shakira, na Mwenyezi Mungu amenipa moyo wenye kushukuru. Shekhe, kushukuru mpaka Allah akupe hiyo neema. Wengi wanazo neema lakini hawana muda wa kumshukuru Mola wao. Ndugu zangu Waislamu, wewe leo hii walalamika huna kiatu kizuri, lakini kumbuka wakati wewe walalamika kulalamika huna kiatu kizuri, kuna mwanadamu mwenzako hana mguu wa kuvaa hichi kiatu. Kisa kimoja ambacho kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekieleza, ukikiangalia katika Riyadhus Salihin, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia malaika mmoja katika malaika zama zilizopita, Allah subhanahu wa ta'ala alimtuma kwa watu watatu. Wale watu watatu walikuwepo hivi. Wa kwanza, Mwenyezi Mungu alimpa matatizo ya ngozi, yani ngozi yake ilikuwa ina maradhi, ni ya kufubaa, ni tuseme kwamba labda kwa mfano wa kueleweka, ni ngozi ambayo Haina taswira nzuri, ina mapele, yani ana kila mabalaa katika ngozi yake, kiasi kwamba watu walikuwa hawawezi kukaa naye karibu, wanamkimbia watu. Lakini mwingine alikuwa ana maradhi ya kunyonyoka nywele, madonda donda katika nywele zake, naye kadhalika ni hivyo hivyo, watu walikuwa wamtenga, hana afya nzuri. Lakini watatu alikuwa ni kipofu. Akaenda kwa yule wa kwanza ambaye kwamba ana maradhi ya ngozi. Alipofika akaongea naye, akamsalimia, akamwambia, mimi ni malaika, lakini mimi nimetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala nije kwako. Hebu niambie kitu gani ambacho kwamba unaumia kichwa na hicho kitu ambacho chakuumiza kichwa kwenye maisha yako? Akasema, hakuna kitu ambacho kwamba chaumiza kichwa changu kama haya maradhi niliyokuwa nayo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu anipe ngozi iliyo nzuri, sio ngozi, anipe ngozi iliyo nzuri kabisa ambayo yapendeza. Pale pale famashahu, yule malaika akampangusa. Msikizane vizuri, akampangusa yule malaika. Alipompangusa, ndugu zangu Waislamu, maajabu ya Allah, yule bwana akawa ana ngozi nzuri kabisa, akawa yuko safi kabisa. Baada ya hapo hajamaliza, malaika akamwambia, niambie mimi kitu gani ambacho kwamba ahabu ilaika, kitu gani ambacho kwamba chapendeza kwako baada ya mimi kukuponya kupitia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu gani ambacho kwamba wakipenda zaidi? Zungumza hadithi hii kwa Kiswahili ili kuchunga muda. Yule bwana kwa furaha, kwanza ngozi yake imerudi, yuko safi kabisa, yani kama ni mtu asema handsome ndo yeye, au hatanikoma huko mtaani. Akasema hakuna kitu ninachokipenda kwenye maisha yangu kama ngamia. Yule malaika pale pale akafanya alivyofanya, akatokea ngamia mkubwa ambaye kwamba tena ana ujauzito. Baada ya hapo akaondoka zake, akamfuata mtu wa pili, mtu ambaye alikuwa na maradhi ya nywele zake kunyonyoka nyonyoka, madonda madonda katika kichwa chake. Akamfuata naye akamuuliza maswali kama haya. Yule bwana akasema, hakuna kitu kinachoniumiza kichwa kama haya maradhi yangu. Huu mtihani Mungu alionipa ni mtihani ambao waliumiza kichwa sana. Akamwambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanituma kwako. Basi akafanya kama alivyofanya yule famasahau, akampangusa naye. Alipompangusa akapona yale maradhi yake, akawa ni mtu safi, ana nywele safi zile zinazotakiwa, sio kipilipili za kujikunja kunja zile nywele ukitana za gonga kona za pisha. Kapewa nywele safi kabisa, ashindwe mwenyewe sasa. Ikawa kapewa naye afya nzuri. Baada ya hapo malaika akamuuliza, kitu gani ambacho wakipenda kwenye maisha yako? Ndugu zangu Waislamu, kama ingekuwa ni zama za sasa, wewe ukashangaa kwa nini hawa watu watajangamia. Huyu kataja ng'ombe, akasema mimi napenda sana ng'ombe. Kama ni zama za sasa, watu sijui wangetaja vitu gani eh? Tunavijua vitu vya kisasa, lakini hizi ni zama za zamani, kwamba utajiri mkubwa ni wewe kuwa na mifugo, kuwa na vitu kama hivyo. Akasema mimi napenda ng'ombe bwana. Yule malaika akafanya alivyofanya, akatokea ng'ombe mkubwa tena mwenye mimba kabisa, mwenye afya yake, akaondoka zake. Alipoondoka zake akaenda kwa mtu wa tatu ambaye ni nani? Ni kipofu. Alipofika akamwambia maneno kama aliyoambia wenzie, akamwambia Mwenyezi Mungu kanituma kwako, niambie kitu gani ambacho kwamba cha kuumiza kichwa sana wewe. Yule kipofu akasema, wallahi kinachoniumiza kichwa na kinachonipa tabu kwenye maisha yangu hakuna isipokuwa ni macho yangu. Nasikia tu kuna vitu kadhaa, nasikia kuna jua, nasikia kuna miti, nasikia kuna vitu kadhaa, lakini mimi Mungu neema hiyo hajanipa, silalamiki. Lakini hichi ndio kitu ambacho kwamba cha sijui ingekuwaje hiyo siku mimi nikiona. Subhanallah. Mimi na wewe Mwenyezi Mungu katupa neema ya macho, hata siku moja hatujawahi kukaa chini tukanyanyua mikono tukamwambia ya Rabbi alhamdulillah. Tunaona ni kawaida tu. Si hapo macho mawili haya. Ndugu yangu Muislamu, huyu malaika aliposikia maneno ya huyu bwana, naye pia akampangusa. Alivyompangusa macho yake yakaona, furaha iliyoje! Akaa anaiona dunia, amuona yule mtu aliyopo mbele yake. Baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, naye akaulizwa swali kama alivyoulizwa wenzie, kitu gani wakipenda kwenye maisha yako? Yule bwana akasema, wallahi hakuna ninachokipenda kwenye maisha yangu kama mbuzi. Napenda sana mbuzi. Alikuwa nasikia kuna kitu chaitwa mbuzi. Sasa sijui ni kutokuona, Allah wa rasuluhu a'lam. Sijui ndo hajui kama kuna mijidude inaitwa ngamia mikubwa iko hivi.
Yasema mimi kuna kitu chaitwa mbuzi hicho nakipenda kwa kweli, nikimpata huyo mbuzi huyo nitakuwa na furaha sana. Basi malaika akafanya alivyofanya, mbuzi akatokea naye mkubwa tu mwenye mimba. Kisha yule malaika akapotea zake. Alipopotea zake akaondoka zake akakaa. Ndugu yangu Muislamu, yule mtu wa kwanza ambaye kapewa ngamia akazaa, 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 akawa ni mwenye mali kwenye mji ule kushinda mtu mwingine yoyote. Na mtu mwingine kwenye kile kijiji chengine cha pili yake ambaye kapewa neema ya ng'ombe, naye akazaa, akazaa, wakaongezeka, ikawa hakuna tajiri kama yeye. Na huyu pia kipofu, mbuzi wake wakazaa, wakazaa, ikawa hakuna tajiri kama yeye. Wote sasa wakawa ni matajiri, wakapambazukiwa ni aghnia, ni matajiri, wanamiliki, wana watumishi, hawana ila yoyote katika miili yao. Miaka iliposogea, ndugu zangu Waislamu, yule malaika akarudi tena, akarudi tena kwa sura ya kibinadamu, fukara kabisa, ambaye atembea barabarani hana chochote, ana manguo yaliyochanika chanika. Akamfuata yule wa kwanza ambaye kwamba ndio alimuondolea ule udhia wa ngozi yake, ambaye ndio tajiri wa ngamia. Akaenda akamwambia, bwana wewe, mimi nimekuja bwana, mimi ni msafiri bwana, nimekatikiwa na safari yangu, sina chochote kwa ninakoenda, mimi kama unavyoniona, naomba nisaidie chakula, nisaidie pia gharama za kutoka hapa mpaka huko ninakoenda, na kuomba bwana, ndugu yangu. Yule bwana akakohoa kwanza. Nilijua tu, msione tu kichaka basi tayari wenyewe Waswahili wasema eh. Haya, alikwambia mimi natoa misaada hapa nani? Yule bwana alalamika, na kuomba ndugu yangu, mimi sitaki mali zako zote, nipe kidogo tu nifike ninapoenda. Akamwambia, ondoka, mimi sina kituo wala sina msaada wa kusaidia watu. Umeona wapi tangazo nimeliandika mimi nasaidia watu? Subhanallah. Kasahau kabisa neema aliyompa ni Allah. Ndugu yangu Muislamu, Allah akikupa neema itumie vizuri neema hiyo. Mmoja ya vitu vinasababisha watu kuwa mafukara leo, kupata hasara kwenye biashara zao, kufukarika katika mali zao, ni kutokutumia vizuri neema za Allah. Kwani wewe Mwenyezi Mungu sikakutoa kwa mama yako, huna hata vazi, umtupu kabisa, hujaja hata na hiyo funguo yako ya gari umeimiliki. Leo wajitia kiburi gani na kujisahaulisha? Huyu bwana agomba kabisa, amwambia nani nikakwambia mimi natoa misaada? Basi yule malaika aliposikia maneno haya akaangalia chini, kisha akamwangalia, akamwambia kaani aarifuka, lakini kama mimi nakujua wewe. Yani fukara sasa amwambia yule, yeye ajua ni fukara, hajui kama ni yule malaika. Kama mimi nakujua wewe, angalia wewe mbuzi wamjua nani wewe? Asema na pia kama naijua mali yako, asili yako uliyoipata, pumbavu, potea, mali hii nimeirithi kwa baba yangu, mzaa baba, mzaa babu, mzaa babu. Wewe waijua mali inapotoka hii? Subhanallah. Na uongo nao kauleta mule mule. Mali hii nimerithi huko kwa mababu zangu, sisi ni maalwatani bwana, baba yangu mzaa babu mzaa baba, ndo matajiri, ndo maneno yao. Wewe wajua ukoo, wajua hii familia hii inapotoka. Yule bwana malaika akatabasamu, alipotabasamu akamwambia, in kunta kadhiban, na kupata tahadhari, wewe unijui, lakini kama hayo maneno unayoyasema ni uongo, wallahi hutodumu kwenye hali yako, utarejea kwenye hali yako ya mwanzo. Akaondoka zake. Yule bwana akafikiria, hali yangu ya mwanzo ipi? Ah, matajiri yao kupuuza, achana na mafukara wameishiwa. Akaendelea na hali zake. Akamfuata yule mtu wa pili ambaye kwamba alikuwa na maradhi ya nywele kunyonyoka nyonyoka, naye akamwambia maneno kama haya, nimekatikiwa na safari, naomba msaada wako, nisaidie nifike ninapoenda. Majibu nayo yalikuwa kama ya huyu bwana tena zaidi. Mwisho akamwambia vile vile, kaani arifuka, mimi kama nakujua, lakini wewe. Amwambia, wanjua umeniona wapi? Wapi? Mimi najuana na watu kama nyie hivi, ukiniangalia mimi naitwa fanana. Akamwambia basi bwana, basi isiwe tabu, lakini nakupa tahadhari. Kama akamwambia pia mali yako kama naijua, naye pia akasema hivyo, mali yangu nimerithi kwa nani, kwa fulani, kwa fulani, akaleta nasaba kibao. Akamwambia wallahi, na mimi nakwambia kama wewe wanidanganya hayo maneno unayoyasema, jitahadharishe na jiandae kurudi katika hali yako ya mwanzo. Alipomaliza hapa, akamfuata yule mtu wa tatu ambaye ni kipofu. Akamfuata naye akalalamika hivi, ndugu yangu, naomba hivi na hivi hivi na hivi. Yule kipofu maneno aliyoyatoa, ndugu yangu Muislamu, katika mali zangu unazoziona hapa, chukua chochote unachokitaka, Ambacho wajua utafika safari yako bila kupata shida hata sehemu moja, na ikiwezekana uko unakwenda ukaanze na maisha. Sallu ala nabi. Chukua chochote. Yule malaika akastaajabu nafsi ya huyu maskini, akamwambia wewe kwa nini waniambia hivyo? Kuna wenzako wako hivyo wako hivyo, ampa sifa za watu matajiri. Akamwambia bwana wewe, amwambia bila kuulizwa, bila kumwambia mali yako umeipata wapi. Akamwambia nimeipata kwa baba mzaa baba. Mwenyewe maskini yule kipofu akaanza kujitambulisha, akasema lakad kuntu faqiran, mimi nilikuwa fukara wa mafukara, sithaminiki, siendi popote mpaka nishikwe mkono. Tena nilikuwa ni kipofu mimi, simuoni hata mtu anayetembea mbele yangu, nasikia unyayo tu apita. Mwenyezi Mungu hajui kama yule ni malaika, ndio yule yule alikuja mpa zile neno. Mwenyezi Mungu akafanya alivyofanya bwana, amhadisia kwa furaha kabisa. Bwana wewe tena fukara, yani hebu angalia tajiri umemfuata, alafu wewe yani ni fukara, mavazi yako anuka labda kama hivyo, kakukaribisha kupa story ya maisha yake. Wallahi muangalie vizuri huyo, muangalie vizuri. Yeye anachotaka akae na matajiri wenzake kwenye meza, wazungushe wanazozungusha, waanze kupeana formation za biashara zao. Ah, hapa sawa. Na akikuhadithia hivyo, akuhadithia ataka kunyimela. Ataka kunyimela. Wewe unajua nilipopata tabu, hapa atakuhadithia. Nimeenda Mererani huko, kidogo niliangukiwa na kifusi, unaambiwa kile kifusi kiliporomoka. Kama sio kufanya hivi mimi ningekuwa nishakufa mimi. Sasa kufanya hivi. Sasa hapo sio kama akuhadithia kwamba akuonyesha zile, ataka akuonyeshe uchungu wa mali yake, ondoka usimsogelee. Basi yule kipofu maskini ya Mungu akawa anajieleza bila kuulizwa, anamwambia mimi nilikuwa ni fukara mkubwa sana, Mwenyezi Mungu akanifanya, akanipa huu utajiri unaouona. Haitoshi, nilikuwa kipofu sioni mimi, Mungu akanipa macho. Hivi mimi nina sababu gani ya kukunyima wewe mali ambayo kwamba sijui pia chanzo chake? Subhanallah. Yule malaika kuyasikia maneno haya akatabasamu, akamwambia barakallahu fik, Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akubariki. Mimi si fukara kama unavyotarajia, mimi ni malaika yule ambaye kwamba nilitumwa mwanzo kwenu nyie. Kuna wenzako watatu walikopo hivi wamenijibu hivi, kwa hivyo wao watarajie maharibiko, na wewe tarajia baraka za Allah. Yule malaika akaondoka, hakuja kucha. Yule bwana ambaye kwamba alikuwa na maradhi ya mwanzo yakarudi vile vile, hana kitu chochote kwenye mali yake. Na wa pili naye kadhalika vile vile, huyu kipofu Mungu akazidi kuibariki mali yake. Tunajifunza nini katika kisa hiki ndugu zangu Waislamu? Tunajifunza ndugu zangu Waislamu ni yale maneno Mungu aliyosema, almalu mali. Hii mali niliyokupeni kwenye hii dunia ni ya kwangu mimi Mungu. Ishtarau jannati bimali, nunueni pepo yangu kwa mali yangu mwenyewe niliyowapa. Leo kuna watu mafukara kwenye hii dunia, ndugu yangu Muislamu, washindwa kumsaidia mtu, ukawa waenda mbele ya Allah, sio kujifakharisha kwa wanadamu, waenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamwambia ya Rabbi, mimi hulinipa na kilikuwa kile ulichonipa sikuweza kusaidia ulimwengu wote, lakini fulani na fulani wanakaa vizuri kwenye hiyo dunia nimewaacha, wallahi mimi nguvu yangu ipo. Ya Rabbi, msikiti fulani na msikiti fulani alhamdulillah wanaswali vizuri, na mimi walau si kikubwa ya Rabbi, lakini na mimi cha kwangu kipo kwenye msikiti ule. Twajisahaulisha ndugu zangu Waislamu. Lakini wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache sana katika waja wangu mimi Allah ambao ni wenye kushukuru. Wengi wa wanadamu si wenye kushukuru ndugu zangu Waislamu. Wengi wa wanadamu hawana shukrani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe anaposema kwenye Qur'an, wa qalilun min ibadi yashkur, ni wachache katika waja wangu mimi wanaoshukuru. Basi Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni miongoni mwa waja wake wachache wanaoshukuru. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu bi qawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-'azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Tumuombe Allah dua zetu, tuna haja zetu, tuna matatizo yetu, tumuombe ya Rabbi wetu hali ya kuwa tunayakini Mwenyezi Mungu atatujibu dua zetu.